Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na tukio ambalo liliweza kutokea siku ya juzi ya mwanaume kuweza kumpiga risasi mkewe risasi 7 na kupelekea umauti, na yeye pia mwanaume akaweza kujiua. Mwanamke anaitwa Swaliha lakini mwanaume anaitwa Saidi. Unaona bwana, na tumesha kwisha kusikia mambo mengi kwelikweli ambayo yanaendelea huko msibani ambako tuliona familia ya mwanamke Swaliha imeweza kukatalia funguo za nyumba ambapo alikuwa anaishi Swaliha pamoja na Saidi na kupelekea ndugu wa Saidi kuweza kulala nje ndani ya siku 3 mpaka leo bwana siku ya leo, kwa sababu ndo siku ambayo wanatakiwa wapeleke mwili wa Saidi Musoma. Kwa hiyo manake hizo siku zote walikuwa wanalala nje, kitu ambacho watu wengi wameweza kulaumu sana familia ya Swaliha na kusema hawajafanya kitu chema hata kama mtoto wao aliweza kuuliwa na Saidi lakini kwa vile wote wameshatangulia mbele za mauti, basi ilibidi familia kama familia ambazo zimebaki waelewane tu, wakae chini wazungumze, au hata kama basi kuna kutoelewana kati ya hizo familia mbili, basi sio katika kipindi hiki cha msiba ambacho hata kuzika hawajazika. Kwa hiyo watu wakaona kama familia ya Swaliha inauchu na zile mali, kwa sababu kitendo cha kuweza kukatalia funguo za nyumba lakini vile vile funguo za gari, hicho kitendo watu walikiona kama sio kitu kizuri. Sasa tuko hapa na Emmanuel Mbasha, yeye bwana ameweza tu kuleta kama utani hivi kuhusiana na tukio hilo ambalo limeweza kufanyika huko jijini Mwanza la Saidi kumuua mkewe kwa bastola. Na Emmanuel Mbasha yeye amebezi sana kwenye lile tukio ambalo liliweza kuelezewa na familia kwamba bwana Saidi before hajamuua mkewe alimpigia zaidi ya mara 42 lakini huyo mke wake hakuweza kupokea simu, kitu ambacho watu wengi wameweza kutazama kwamba huenda Swaliha akawa na makosa ya hapa na pale. Sasa Emmanuel Mbasha baada ya kuona hivyo, ye Emmanuel Mbasha amekuja na kuposti bastola ikiwa na risasi hapo pembeni, alafu nakuja na kusema kwamba kama tulivyokubaliana Missed Call mwisho 3. Sasa hivi ukipita kwenye akaunti ukipita huko kwenye Instagram akaunti nyingi na nini, utakuta wanaoposti hili tukio kwenye comment pale utakuta watu wanasema kwamba wanaume sijui tumekubaliana missed call mwisho 3, zikizidi 4 basi ni mjegeje. Missed call mwisho 3 zikizidi 4 basi ni mjegeje. Kwa hiyo Emmanuel Mbasha naye akaleta tu kama masihala, lakini kitu ambacho watu wengi hawajakipenda na wamekuja kumponda sana. Sasa kuna comment hapa ikaja ikasema kwamba hivi Flora Mbasha aliwezaje jamani kukuvumilia wewe Emmanuel Mbasha? Na aliwezaje pia kukuacha pasipo kumuua? Emmanuel Mbasha akaja akasema kwamba alikimbia, sikuwahi kumuona mbele ya macho yangu, angekula chuma tu. Unaona bwana. Sasa huyu hapa akaja akasema baadhi ya watu maarufu Bongo bwana, muwe mnafikiria sana mara mbili mbili mnachokiandika. Unyanyasaji majumbani umegharimu maisha ya watu wengi sana, na sio swala la kulichukulia juujuu na kulifanyia mzaha kama alivyofanya Emmanuel Mbasha anayejiita mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Na kuna watu wame wadhihaki Shilole pamoja na Tunda, ila wasanii hao walitakiwa wapongezwe kwa kutumia umaarufu wao kupaza sauti juu ya jambo hilo. Sasa hivi hata Marekani ikiona mtu mtandaoni anatishia kuhusu watu silaha kwamba anatishia kuhusu kutumia silaha, wanamsaka hata akiwa ni mtoto, maana matukio ya watoto kushika silaha na kuua watu yameonekana miaka ya karibuni, sio kwa watu wazima tu. Unaona bwana. So huyu hapa yeye ameweza kukasirishwa sana na kitendo cha Emmanuel Mbasha bwana kuweza kuleta mzaha kwenye tukio kubwa kama hilo, na akasema akaongelea pia kuhusiana na Tunda na Shilole. Watu wengi pia waliweza kuwakataa Tunda na Shilole baada ya Tunda Kuwa amesema jamani, utakapoona tu ndoa yako bwana inakushinda basi ni heri ukakimbia, kwa sababu Tunda pia naye akaelezea kwamba ishagawahi kukutana na changamoto kama hiyo katika maisha yake, kuwa na boyfriend ambaye alikuwa anamtishia bastola kila atakapofanya kosa, hata kama ni kosa tu la kuzungumzika au kosa dogo basi, au hata kuhisiwa tu. Unaona, yule jamaa anampiga kipigo cha mbwa koko na kumshikia bastola. Lakini vile vile tukaja tukamwona Shilole, yeye akasema kwamba serikali inabidi itengeneze sheria za kuwalinda wanawake kuhusiana na unyanyasaji ambao unaendelea majumbani. Huyu akaja akasema kwamba wapeze sauti kuwa ukijiona bado una kaudangaji fulani hivi usiolewe, full stop, no more. Anasema hilo ndo suluhisho. Ukiolewa wiki tu, ukiona jamaa hakulizishi au mashine yake ndogo, anasema kwamba na wewe una kwamba ni bora tu kaachika na sio uanze kuchepuka. Wewe wakizingatia hili hutasikia mtu kauliwa kisa mapenzi. Wewe unajijua kabisa unadanga, unakubali kuolewa, hakuna mwanaume atavumilia kuwa yeye anakuhudumia alafu unaenda kulala na watu wengine. Anasema kwamba kwa hiyo wakipaza sauti wapaze hivyo tu na sio kuongea swala la utumbo. Mwingine akaja akasema hujafuatilia historia kiufupi, uliza kwanza kwenye historia ya familia husika. Kwa sababu kwamba bwana we tena kama Flora kamtesa sana huyo Emmanuel Mbasha mno mpaka kutaka kumfunga, usitutolee mfano wake, maana hafai kabisa Emmanuel Mbasha. Haya bwana. So hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Emmanuel Mbasha kuwa ameandika hivyo kwamba bwana, kwa sasa hivi sheria ambayo ipo wanaume tumekubaliana Miss Diko mwisho tatu ni kama tu masihara ya hapa na pale kutokana na tukio ambalo limeweza kutokea la Saidi kuweza kumuua mkewe kwa risasi 7. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.